Hapo awali.
Ya malengo ni bilioni 10 na ahadi hapo na michango ambayo imekusanywa ni bilioni 3.7 kama nimesikia sawa sawa. Ni shughuli ya kitaifa, ni shughuli ya nchi. Inapokuja suala la watu kusensitize timu za taifa, serikali imeamua kusensitize timu za taifa kwa wananchi wake. Sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu nadhani sisi wote tunajua uwezo wa kiuchumi ambao serikali yetu inayo. Haiwezi kukava kila eneo, na Mheshimiwa Waziri alizungumza vizuri sana alipozungumza na vyombo vya habari, akasema pesa ya serikali kwenye wizara yake ambao ndo wizara inayohusika na michezo ni kwamba kama hiyo pesa haikupitishwa bungeni, yeye hana sehemu ya kuitoa ili kuhudumia timu za taifa. As to why national team ya netball ilishindwa kusafiri mwezi mmoja uliopita tu kwa sababu hakukuwa na pesa. Wao wakaileta timu, wamezileta timu sio Taifa Stars. Unajua watu wanachanganya kati ya kamati ya Taifa Stars na kamati ya timu za taifa. Kwa hiyo hii ni kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa, netball, sijui squash, sijui anything. Kwa hiyo serikali imeona kwamba watengeneze pesa ambazo ziko nje ya bajeti na wamekuja kwa wananchi ambao ndio wenye timu zao, kwa sababu timu za taifa zinabeba nembo ya nchi, ndio maana kuna wimbo wa taifa humo. Kwa maana hiyo basi Watanzania wanahamasishwa kuzichangia timu zao. Sidhani mimi kama ni kitu kibaya kuchangia maendeleo katika sekta fulani, kwa sababu hapa tutakachokifanya ni tunachangia maendeleo katika sekta ya michezo ambao sisi wengine ndio imetulea, imetufikisha hapa tulipo.
Okay, Zanzibar kule Simba amefanyiwa vizuri na kuingia katika hatua. Kuna lolote la kucomment kwa sababu ile ilikuwa mingi, tunasema vile Ismail sema kunyosha labda kukumbusha.
Swala la Zanzibar nimeona kuna watu wanalalamika sana kwamba dakika ziliongezwa dakika 6 alafu goli limerudishwa kwenye dakika ya 9. Wako wengine wanasema dakika 99, wengine wanasema dakika ya 97. Labda nitoe tu funzo au elimu. Iko hivi kwenye mpira, dakika additional minutes, zile dakika za nyongeza zinazoongezwa zile kwenye mpira ni minimum, ni dakika za chini. Yaani tafsiri yake kwamba zikiongezwa dakika 5, 6, 7, mpira hautochezwa chini ya dakika 6 zilizoongezwa. Lakini zinaweza kuzidi, sio? Kwa sababu anayeamua ziongezwe dakika 6 ni nani? Ni mwamuzi ambaye amepima muda ambao mchezo haukuwa kwenye mpira haukuwa kwenye mchezo, throw in, free kicks, goal kicks, corner kicks, sio kama kuna penalty, kuna substitution, anything. Mwamuzi anasema dakika collectively ni dakika 6 ambazo ndo zimetumika kwenye hizo shughuli, mtu anahudumiwa kiwanjani, sio nini na nini. Sasa hana ruhusa ya kuonyesha kibao tena cha kuongeza dakika zingine, ila anachokifanya ni kwamba kama kuna any stoppage, anachokifanya sasa anaongeza kupitia stopwatch yake, ana ruksa ya kwamba dakika 6 nimeongeza. Anyway, mpira haujachezwa dakika 6, ili kukava hizo dakika 6, nyinyi huku mna running time, yeye anatumia stopwatch, sio? Kwa hiyo inaweza kwenu ikafika dakika 99, lakini kwake haijafika dakika 99 kwa sababu ni stopwatch, na haruhusiwi kufanya tena kuinua bodi, ila nyongeza inaruhusiwa. Kwa hiyo alafu zile dakika zinazoongezwa is either side, hakuna dakika zinazoongezwa zikasemwa hizi ni za timu fulani. Young Africa juzi wanacheza walifungwa goli 3-1, lakini dakika ziongezwa sio 9 sio 10. Mbona Young Africa wakurudisha? Kwa sababu hazikuwa dakika zao peke yao, zilikuwa dakika za timu zote mbili. So swala la kusema aidha dakika zimeongezwa nyingi ni kwa ajili ya Simba au ni kwa ajili ya timu fulani, to me that is wrong. Sawa, tuondokane na hiyo mentality. Dakika zinazoongezwa ni za watu wote na people should learn kwamba muda unapoongezwa unakuwa kwa ajili ya watu wote, na ule muda ukiutumia vibaya, naweza kukupeni mfano Coastal Union na Azam, kama mnakumbuka, Azam ziliongezwa dakika, Coast wakatumia muda mwingi kulala, kujiangusha, kuna nini, mwamuzi akaendelea na mpira, matokeo yake walipoteza game, wakalalamika sana, lakini ukicount walitumia muda mrefu kwenye kupoteza muda wakiamini Zile dakika za nyongeza zikiisha, then the game is over. Mpira hauko namna hiyo. Kwa we have to learn. Yes.
Kuna wachezaji wengi wamekosa penalty siku ya leo, lakini baada ya Kagere kukosa penalty yamezuka maneno mengi sana. Unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu kukosa penalty naamini si jambo ambalo mchezaji labda amelipanga au la, ni jambo ambalo huwa linatokea, ni football. Unaweza ukawaambia nini?
Nasikia Kennedy pia kakosa, sio?
Yes, Saido kakosa.
Ambaye Kennedy pia, kwa sababu hapa nasaba ni kwamba Kagere alikuwa mchezaji wa Simba. Lakini yes, lakini Kennedy si alikuwa mchezaji wa Singida pia, si ndio? So kwangu mimi I don't take it like that. Nachokiona ni kwamba inawezekana Kagere ukiangalia ile video ni kama alikuwa anatamani kupiga mpira kushoto kwa goalkeeper, lakini akaupigia karibia kwenye kisigino ukaenda goalkeeper sehemu aliyolala. Sasa mimi sijui intention ya Kagere kwa sababu sikuingia moyoni kwake, lakini what I know ni kwamba penalty, mtu wowote anaweza akakosa penalty. Anakosaje? Anaweza kukosa kwa namna yoyote. Unaweza kupiga shoot mpira ukaenda nje, unaweza kupiga shoot ukababua, unaweza ukataka kuchagua sehemu ukapoteza mpira nje, au kama vile ukampasia goalkeeper. Nimewahi kuona mara kibao watu wakikosa penalty katika aina tofauti tofauti. Mimi kwa kuwa kwangu mchezaji nimewahi kukosa penalty katika mashindano pia. So yani najaribu kuona nafasi aliyokuwa nao Kagere itamtesa, kwa sababu ndio Tanzania tulivyo, watazungumza kwamba ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba, na nimeshaona mitandaoni familia and so and so and so and so, lakini to me sidhani kama Kagere aliweka kwamba nakwenda kukosa penalty kwa ajili Simba ifaidike. Kwani yeye analipwa nini na Simba sasa hivi? Anachukua mshahara wake tena dola akiwa Singida. So sidhani na wala si support watu wanaoamini kwamba Kagere kakosa penalty kwa makusudi. No, I don't take it like that.
Inakwenda kuwa fainali ya namna gani Simba dhidi ya Mlandege? Mlandege akiwa ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
Hakujawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na timu yoyote ya Zanzibar. Nafikiri Jamhuri walifungwa goli 5 na Young Africa kwenye group stage, sio? Lakini kwenye nusu finali you have seen it. Kwa sababu ni mechi ya maamuzi, Simba walistruggle kupata walau hilo goli moja. So mimi naamini kwamba inakwenda kuwa mechi ngumu, ngumu sana, na sioni kama Simba wanaenda kwenda kupata urahisi wowote. Simba waliwafunga Singida mabao mawili kwenye group stage, lakini leo nusu finali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo bado naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na wanataka kuweka rekodi Mlandege kurudia back to back, lakini Simba pia wenyewe wanatamani kikombe, kwa sababu nani anajua, inawezekana kinaweza kikawa ndo kikombe ambacho wanaweza kukipata msimu huu, kwa sababu hawana uhakika, hawajamaliza ligi, lakini je, wana uhakika kuchukua ligi? Hakuna anayejua. Ligi inaweza kwenda kwa timu yoyote vile, lakini hiki ndo kikombe ambacho tayari kiko mlangoni, kwa watahitaji kuweka nguvu, lakini sio rahisi kukipata.
Shukrani sana Mika.
Thank you very much.